Na pia alikuwa na ushawishi mkubwa kwenye siasa.
Yes.
Tukiangalia aliingia CCM na alikuwa mwanasiasa kabisa, alianza kabisa kwa harakati za wanasiasa akiwa katika Chama cha Mapinduzi CCM, ambako huko basi alienda akadi waziri mkuu, lakini kabla ya kuwa waziri mkuu alikuwa ni waziri wa madini pamoja na nishati. Baada ya hapo na tunasema baada ya rais au tunasema rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuingia madarakani, akawa amemteua akawa waziri mkuu. Wakawa wameenda hapo. Baada ya hapo kufika 2008 pakatokea sakata la Rich Omondi kama unalikumbuka. Kwenye sakata hilo hapo basi Lowassa akasema mimi ngoja nijivue uongozi huu, akawa ameacha, akaenda hivyo hivyo hivyo. Ilipofika 2015 akatoka CCM akaingia Chadema, na alipoingia Chadema basi akawania nafasi ya urais kupitia chama cha Chadema ambapo aligombania pamoja na Mheshimiwa Dr. John Hayati Dr.
Hayati.
John Pombe Magufuli. Lakini baada hapo 2019 kabla ya mauti wake kutokea tena akarudi Chama cha Mapinduzi CCM. Na ukimzungumzia mmoja wa viongozi ambao walikuwa na ushawishi kwelikweli katika siasa za hapa nchini Tanzania na kiongozi ambaye ameacha alama kubwa kwelikweli, basi huwezi kuacha kumtaja Edward Lowassa.
Yes.